Mutilation and early marriages. The Kakenya Dream Organization, however, has built a school and health facility to help the community get education and treatment. Our reporter Catherine Imuraget visited Transmara West Sub Isampin area and talked to a girl who got pregnant at a young age but later was saved by the organization and now pursuing her career at the university.
23-year-old teenager Martha, not her real name, regrets having gone through the pain of giving birth at an early age, an encounter that prematurely killed her dream of becoming a lawyer.
Nilipata ball form 3. Sasa wazazi waliboeka, walisema sasa they did not expect from me kufanya kitu kama hiyo, like mi ndo first born, mi ndo like walikuwa wanaangalia mi ndo ningesaidia wengine kuendeleza shule ama like role model.
Even though she has not given up in life, the braces of life are evident. As she narrates that she would have evaded early pregnancy had her parents talked to her on dangers of early pregnancy.
Sasa pia that relationship with the parents iko very far. Kuna vitu they don't hear out, hawatuambii anything related to tuseme sex, they don't teach us, like wanaogopa hata kukununulia kitu kama sanitary towels. Unaenda na mzazi kufanya shopping, lakini unapata unaogopa juu unajua you are not in touch with him or her. Like sasa unaogopa juu pia hawa sasa kama mzazi, mimi na babangu hatukai nyumba moja, babangu anakaa nyumba ingine, na akikuja tukiwa hiyo nyumba tunatoka nje, like hatukai na yeye. So hiyo sasa hiyo relationship with the child ndio ilileta shida mingi sana.
Kakenya Secondary School renewed her hope in life and 1,000 other girls within the Maasai community.
Shule nilipata at least wali accept it positively, waliendelea kunisupport, waliniongelesha. Nilikuwa naenda counseling every week, like ndo wasione nimejiona mferi niko low. Sasa masomo pia nilianza kudrop juu nilikuwa ule mwanafunzi at least nilikuwa juu. The scholarship hawakuterminate, waliniendeleza tu. Mi nawashukuru sana, sina cha kuwapea, lakini mi ni shukrani tu.
Kakenya Dream Organization has contributed immensely and transformed Insampin village in Transmara West sub-county.
Mi naona ingenisaidia, ingenifanya nijue this is negative and this is positive, singejiingiza hiyo. Sahii wanasaidia for the community, inawasaidia youth, iko youth friendly nini clinic.
Ni muhimu sana maana tumeonelea kama community itatusaidia siku zijazo, maana watu hapo awali hapo wanajua kwamba kuna hospitali ambayo itakuja karibuni hapa mashinani, lakini siku ya leo imetufikia.
Shida ile nayo tuko nayo kubwa sana, na tunahimiza leo vile tumefurahi ya kwamba tunazinduliwa hospitali. Tunaomba iwekwe vifaa haya ya dhamana yale ambayo iko katika mahospitali makubwa kama specialist pale hii mashini ambayo inafanya ya CT scan, mashini kama hii ya ultrasound na haya yote ambayo inapima mioyo.
If we enjoy good health, we are fortunate. We should never take it for granted. We have to nurture it.
In a show of excitement, the students in the community entertained guests in songs, dance, and poems that sensitized the children during the launch of the clinic. They were full of praise for the founder of Kakenya Dream, Dr. Kakenya Ntaiya.
Kakenya analeta hospitali, anasaidia sisi sana sana sana, anasaidia watoto yetu, anasaidia sisi, anasaidia, analeta mpaka shule, anasaidia sisi sana sana.
Tunasema Kakenya asante, asante sana, nafanya kazi mzuri sana tangu nasaliwa kwa Enoosaen, lakini tunasoma mpaka naenda ng'ambo, naletea sisi matunda mzuri mzuri sana. Sisi napenda yeye sana.
There's a lot of mental health.
Dr. Kakenya says her dream to start the clinic was inspired by increasing cases of mental health challenges among teenagers in the Maa community.
Ningependa kusema ya kwamba hii hospitali si hospitali ya Kakenya, ni hospitali ya community. Ni hospitali ya community enye mimi nikienda huko nje nikipata kitu kidogo naleta hapa, tunapeana Enoosaen, tunapeana Kilgoris, tunapeana Oldanyati, tunasaidia watu wetu.
So it is a vehicle to really bring more support to this community to do health and quality health care to our people.
Whether we can turn this one to become level 4 hospital, because we don't have many level 4 hospital. And I want to assure you personally and the leadership of Narok will continue to support you whenever you want our support.
The organization was started in 2009 to help girls facing various challenges through education, health and leadership. The establishment of the facility that offers youth-friendly services comes at a time when statistics from Narok County's Department of Health indicate that Transmara West Sub-County is leading in HIV infections in the county at 4.2%, 66% in female genital mutilation FGM, 50% in early pregnancies among teenage girls below 19 years of age. The statistics further show that less than 25% of teenagers complete secondary education. According to 2022 Health Demographic Report, 50% of women in this community experience challenges in accessing healthcare services. Catherine Imuraget, KTN News.
Kenyan youth have been urged to actively participate.